Shaba, kwanza hongereni na matokeo ambayo mnayapata katika michezo ugenini. Sasa mnaenda Mwanza. Mchezo mliopita mmecheza Mwanza, mmeweza kuibuka na ushindi mzuri dhidi ya Ruvu Shooting. Mnacheza na Polisi Tanzania. Unahisi rekodi ya ushindi itaendelea na mtaendelea kusambaza matokeo mazuri kuweza kuwania ubingwa kwa mara nne?
Nafikiri hayo ndo malengo na ligi. Tulikuwa katika mapumziko ya mechi za kimataifa za timu za taifa, kwa hiyo tumerudi. Kama unavyoona sasa hivi tunasafiri tunaelekea Mwanza na tunaenda kupambana kwa ajili ya kupata pointi tatu kuzidi kusogelea ubingwa wetu.
Umekuwa na wakati mzuri sana kwa nafasi ya pembeni, miaka mitatu mfululizo. Msimu huu ugumu unaona wapi wa ligi?
Bado naendelea kupambana, bado naendelea kupambana timu yangu. Nafikiri malengo ni kuhakikisha kwamba Simba inafikia malengo na ndio maana nipo hapa. Kwa hiyo kadri ambavyo Mwenyezi Mungu ananijalia nguvu na afya ya kuweza kupambania timu yangu, nitaendelea kupambana.
Polisi Tanzania mchezo wa kwanza mmeweza kuibuka na matokeo. Mchezo wa pili unaangalia vipi Polisi Tanzania kwa kama kapteni?
Huu ni mchezo mpya. Tunaenda kwenye mchezo mpya. Ule wa kwanza ushapita, ilikuwa ni raundi ya kwanza, hii tunaenda raundi ya pili. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kuhakikisha na raundi hii pia tunapata matokeo mazuri.
Hali ya wachezaji kambini iko vipi kuelekea mchezo huu?
Hali iko vizuri kiukweli, hali iko vizuri sana. Watu wana hamu ya kuweza kucheza mechi na kuweza kupata matokeo, kuhakikisha kwamba tunaukaribia ubingwa wetu.
Kutoka katika michuano ya kimataifa ya kuwatoa mchezoni kuelekea kumaliza ligi?
Hapana, haikutoa mchezoni, haikutoa mchezoni kabisa, kwa sababu bado tunapambana. Tunapambana, tunataka tupate pointi tatu za mapema na tuweze kumaliza ligi nasema kwa mapema ili tuweze kurudi kule ambapo tumetoka kimataifa.
Mara mwisho ubingwa mlichukua Morogoro na Mtibwa Sugar. Mchezo wa mwisho mtacheza na Namungo. Nikukumbushe kidogo, kuna nyimbo yako ambayo ulikuwa unaimbaga ile, kesho tena tutachukua tena. Unaikumbuka? Ulikuwa unaamini kwamba mnaweza mkatetea ubingwa mara nne?
Nilikuwa naamini kwa sababu Simba na wachezaji wazuri na kikosi kizuri. Viongozi kiukweli wanajitahidi sana kuiandaa timu. Kwa hiyo nilikuwa naamini hivyo kwamba tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba kila mwaka tunafanya vizuri, na nashukuru Mungu kwamba kile ambacho nilikizungumza nafikiri kimeonekana. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Neno kwamba waendelee tu kutusapoti. Hii ni timu yao, support yao ni kubwa sana, tunaiona hata tukiwa ndani Dar es Salaam, tukiwa nje ya mikoa tunaona wajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kusupport timu. Kwa hiyo waendelee tu kutusapoti na tunawapenda kwa kweli.
Asante.